Hewani namna hii, hewani namna hii, hewani namna hii. Mheshimiwa wa eneo hili kwa sababu ya kunikaribisha hapa siku ya leo. Wakati aliponiambia huyu Raphael Wanjala ya kwamba iko mkutano ya vijana wa bodaboda, mimi nikasema kama vijana wa bodaboda wanapangiwa, mimi lazima nikuwe hapo katikati, si ndio? Tushirikiane na vijana wa bodaboda kwa sababu vijana wa bodaboda pia wao ni vijana kama wale wengine na lazima wasaidiwe, si ndio? So mimi nimeuza ndizi yangu kutoka Kisii, nimejipanga sawa sawa, nimekuja nayo hapa siku ya leo. Ya pili, huyu Wanjala ni mtu mzuri sana, na ndio kwa maana mimi nimekuja hapa kujua nyinyi mbona mnamchagua mara nyingi. Na kama kuna mtu wa maana sana ni huyu Wanjala. Lakini mimi leo nataka nishtaki yeye kwenu. Huyu Wanjala huko Nairobi anasumbua watu sana. Anasumbua watu sana. Akiwa huko Nairobi huyu jamaa pesa yote ya barabara yeye anataka ikuje hapa. Huyu Wanjala pesa ya Bunyala Irrigation Scheme yote anataka ikuje hapa. Huyu Wanjala pesa yote ya stima anataka ikuje hapa. Huyu Wanjala pesa ya soko anataka ikuje hapa. Huyu Wanjala pesa yote ya samaki anataka ikuje hapa. Sasa huyu Wanjala tunataka arudi hapa nyumbani aje kusumbua rais Nairobi. Si arudi hapa nyumbani? Wacha arudi hapa nyumbani. Aendelee kusumbua rais Nairobi. Aendelee kusumbua spika. Aendelee kusumbua mawaziri. Alete pesa yote hapa. Mpaka hii ya bodaboda, ya barabara, ya mashule, ya Bunyala, yote ikuje hapa. Kwani nyinyi ndo mnatuma yeye? Nyinyi ndo mnatuma yeye aendelee kusumbua rais? Wangapi wanasema yeye apewe 2 4 term yake, 4 term yake? Si ndio? Niko sawa, niko sawa, niko sawa. Kama hawa wananyeshewa, wacha pia mimi ninyeshewe. Kwani iko nini? Si ndio? Kama mnanyeshewa pia mimi si ninyeshewe? Si mimi pia ni binadamu kama nyinyi? Si mimi pia ni kijana kama nyinyi? Hiyo mwavuli wacha ikwende huko. Sasa mimi nawaomba huyu Mheshimiwa Wanjala mumpatie tamu yake nyingi ndio aendelee kutuletea maendeleo. Na wacha niwaeleze, huyu Wanjala ni rafiki ya rais sana. Unajua hapo mbeleni mimi kama treasurer wa chama nilikuwa nachukia yeye mbaya sana, kwa sababu alikuwa anatulima sawa sawa. Lakini tangu akuje tufanye kazi pamoja, kama kuna rafiki yangu wa dhati ni huyu Wanjala. Na hata nilimwambia mimi nimekuja hapa ndio tupangane. Leo mimi vile nimekuja hivi nimeangalia angalia bado sijapata vizuri, lakini mtanipanga hapa. Siwezi toka peke yangu. Si ndio? Si mtanipanga? Mtanipatia Naliaka ama mtanipatia mgani? Naliaka. Ah? Apepo. Na Bebo. Mtanipatia na Bebo. Ako wapi? Na Bebo ako wapi? Ako hapa? Sawa, mimi ninangoja na Bebo, nikitoka hapa mimi nabeba yeye nielekee na yeye Kisii. Watu wa Busia na watu wa Budalangi, wacha niwaeleze mbona sisi sababu kubwa tunasema huyu William Ruto apewe 2 term. Sisi hatusemi 2 term bure, tunasema 2 term kwa sababu huyu William Ruto amehakikisha ya kwamba Kenya hii sasa hivi iko usawa katika ugawi wa rasilimali ya Kenya. Hapo awali barabara zilikuwa zinajengwa sehemu moja ya Kenya, lakini sasa hivi barabara zinajengwa hata hii Budalangi. Nasikia hii barabara rais anakuja ili aizindue iwekwe lami. Hiyo ni sawa, si sawa? Hii Bunyala Irrigation Scheme saa hizi mimi nasikia inaendelea kuwa expanded ili watu wa hapa waweze kusaidika. Hapa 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 Busia mimi nasikia EPZ inafunguliwa, inaendelea kujengwa ili watu wa eneo hili waweze kusaidika. Sasa vile tunaongea, huyu William Ruto Barabara zilikuwa zinajengwa zikielekea sehemu moja. Yeye ameamua kutoa ile barabara ya Rironi Mau Summit ikuje hapa Busia ili iweze kupanua uchumi wa nchi yetu. Na nyinyi mnajua uchumi wa nchi hii inapatikana kutoka hapa Busia mpaka kule Eldoret ikielekea Nairobi. Hiyo ndio uchumi ya Kenya mahali inatoka, kama nyinyi hamjui. Huyu William Ruto, hii reli Uhuru Kenyatta alipeleka kule kwake Naivasha. William Ruto amesema hakuna vile reli itaenda kule Naivasha ibaki kule. Sasa hivi reli imetoka kule Naivasha, imepita Narok, inaelekea Kisii, itoke Kisii kuje Kisumu, itoke Kisumu ije hapa Busia, iingie Malaba boda, iendelee kuelekea Uganda, ili watu wetu waweze kusaidika. Mtu anatoa mizigo kule Mombasa direct mpaka hapa Busia. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Nyinyi mnajua kilimo hapo awali ilikuwa imeharibika, si ndio? Bei ya mbolea ilikuwa shilingi 7,500. Huyu William Ruto akapunguza mpaka 2,500. Wakulima wa miwa, hapo awali tulitoa madeni ya wale wa kahawa, tukasema vile tumetoa madeni ya wale wa kahawa, pia wakulima wa miwa lazima deni zao zitolewe. Tukatoa yale madeni. Sasa hivi zile factory 11 za sukari ambazo zilikuwa zimefungwa sasa hivi zinafanya kazi, na tumeanzisha zingine 4. Hata sasa hivi wale wakulima wa sukari wanaweza kulipwa kwa mapema na sawa sawa. Hiyo ndio kazi sisi tunasema. Ukiangalia sekta ya elimu, William Ruto chini ya miaka 3 ameandika walimu 100,000. Mwezi ujao anaandika walimu wengine 24,000 ili watoto wetu waweze kusoma na kujikimu kimaisha. Chini ya miaka 3 William Ruto ametengeneza madarasa 23,000 kupitia CDF na national government kushirikiana. Hiyo ni kazi, si kazi? Hiyo ni kazi, si kazi? Na sisi tunasema lazima tushirikiane. Hata hii sekta yetu ya bodaboda, sisi tunajua mmesumbuliwa sana. Nyinyi mnachukua bodaboda na loan, si ndio? Lakini iko wakora fulani wana take advantage hiyo bodaboda yenu. Usipolipa siku 3 siku 4, wanachukua bodaboda yenu na kuenda nayo. Sisi tumeleta mswada bungeni na njia mwadhara ya kuhakikisha watu ya bodaboda pikipiki yao haiendi na kuchukuliwa ovyo ovyo. Na pia tunaambia askari wasisumbue watu ya bodaboda, kwa sababu watu ya bodaboda ni Wakenya kama Wakenya wale wengi, si ndio? Badala ya kusumbua nini, wacha waende washughulike na wale wezi na wakora wengine, ama aje, si ndio? Na watusaidie. Kama mtu amefanya makosa ndogo, pikipiki yake imeshikwa iko pale, wachilia pikipiki zao waendelee kufanya biashara. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Tutafanya kazi pamoja, tutashirikiana na William Ruto. Nyinyi wacha niwaambie, raundi hii nyinyi msikubali yule mkabila kukuja hapa, kwa sababu hapo awali yule mkabila alikuwa anasema watu wa Busia, watu wa Bungoma, watu wa Western Kenya, watu wa Kisii, kura zetu ni kidogo namna hii, hatupaswi kupata maendeleo yoyote. Lakini sasa hivi yule mkabila tulimfukuza na yeye ameenda kule nyumbani. Nyinyi tunawaomba tushirikiane, vijana tukae ngangari, tuchukue kura. Ikifika tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, mapema saa 12 turudishe William Ruto tamu yake ya pili. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Kwa sababu wacha niwaeleze, ukabila ni kitu kibaya sana, kitatenganisha Wakenya, watu waanze kupigana ndani kwa ndani, na masuala kama hayo hayawezi kuunganisha Kenya. William Ruto tutamsupport kwa sababu yeye ameunganisha Kenya kutoka Mombasa mpaka hapa Busia, kutoka Malaba mpaka hapa Busia, kutoka Northern Kenya mpaka hapa Busia. Sisi tushikane, tufanye kazi pamoja, tushirikiane na tuhakikishe tumepata tamu ya pili. Na ya mwisho kabisa, nyinyi watu wa Western, uongozi si iko hapa Turbo? Uongozi si iko hapa Turbo? Mimi sitaki niwaambie maneno mingi, nyinyi jipange. Nyinyi jipange. Nyinyi jipange. Nyinyi jipange.
Mtu wangu, nyinyi jipange, siasa ni kujipanga. Na muangalie mnajipanga nyuma ya nani. Weta yuko hapa, viongozi wengi wako hapa. This is your time, jipange. Tukimaliza hii kura, pia nyinyi huko mbele Mungu anaweza wapatia hii kiti, si ndio? Mtashirikiana pamoja, tushirikiane na Papa Wetangula, Moses Masika Wetangula, mtu mwenye akili nyingi, mtu mwerevu, mtu ambaye hana ukabila, mtu ambaye ameunganisha Wakenya wote. Tujipange ili tuweze kusonga mbele pamoja. Kwa maneno ya chama, ninyi mtajipanga hapa polepole kati ya chama yangu ya UDA na ODM, kwa sababu sisi wote ni watu ya broad based, si ndio? So mimi wacha niwachie hapo. Mtusi ananiambia tunafaa tukimbie kwingine, kwa sababu hawa ni watu ya bodaboda na ni watu yangu, si ndio? Si nyinyi ni Wadunguyas? Si nyinyi ni Wadunguyas? Lazima tujipangelee pamoja, si ndio? Sawa, mimi nawatolea shilingi 100,000, 100,000 Kenya shillings. Asanti sana, na huyu jamaa wangu mumshikilie, si ndio? Huyu ni ndume huyu. Sawa, asanti sana, Mungu awabariki.
Thank you so much. Boda boda. PS wetu Makoha amewatumia 100,000 kwa simu yangu na nimeitransfer kwa akaunti yenu tayari 100,000. Anayefuata sasa ni bwana Principal Administrative Secretary Bwana Osia, karibu.
Umenisaidia? Asante, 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 asante. Asante sana Mheshimiwa Spika Honorable Wetangula, gavana wetu na wajumbe wote ambao wamekuja kujumuika na vijana siku ya leo. Kwa majina mimi naitwa Arthur Amug Osia. Osia? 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 Safi sana. Wacha kwanza tukamate tutam ya Ruto kabla tujaanza chochote. Nataka kuona ile furaha tuko nayo. Totam, totam, totam. Wale mnakaaje kule juu ama nyinyi ni wageni hapa? Asante sana. Vijana, vile tunasema na vile mmesikia viongozi wanasema, serikali ni ile serikali inajali masilahi yako. Kweli rongo? Serikali ni ile serikali inatembea na wewe. Kweli rongo? Ile sababu tuko hapa leo ni kuhakikisha kwamba nyinyi vijana pia maisha yenu inaangaliwa na mnatembea na Wakenya wengine. Sawa sawa? Kwa hivyo vile viongozi wengine wamesema, sisi kama viongozi kule Nairobi na hapa nyumbani tumeangalia uongozi wa Mheshimiwa William Ruto. Ni uongozi ambao inafaa sisi watu wa Busia. Watu wa Busia tumekaa kando siku mingi. Wakati hii lazima tuwe katikati. Lazima tuwe wapi? Lazima tuwe wapi? Lazima wakati hii tufanye siasa ya biashara. Mheshimiwa Ruto amekuja hapa kutengenezea sisi maji hapa ndani, sio? Hii barabara inakuja kutengenezwa. Si juzi alikuwa Mundere, kila mahali. Hiyo ndio serikali sisi tunataka kutembea nayo. Hapana serikali ya vitendo ya kitendawili, hapana serikali ya kusema, serikali ya kufanya. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa na nikiwa natoka hapa Busia, nasema kwamba Tusiwe na wasiwasi hata kidogo. Tukae na William Ruto, tupige kura, tuunde serikali, sisi tufaidike kama watu wa Busia. Mambo ya rais mimi nawaachia hapo. Mambo mengine nataka kusema ni moja tu, na unajua si mzuri leo kwa sababu ni siku ya rais. Najua saa ingine mnaambiwa kwamba Osiya atapangwa Nairobi, atakuwa waziri, atakuwa ambassador. Mimi sitakuwa ambassador, sitakuwa waziri. Mimi nitaendelea kukaa na nyinyi ndio tupate nafasi ya kuunda serikali ambayo itasaidia watu ya Busia. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hivyo nyinyi msiambiwe Osiya asimami kura. Osiya iko wapi? Anasimama nini? Mpaka 2020 tuko kwa debe, si ndio? Asante sana, Mungu awabariki. Na nyinyi watu ya Bunyala, nyinyi ni watu ya msimamo sana, na tunataka muendelee na msimamo huo. Muko na waziri yenu ya zamani ya Babu, si ndio? Na muko na mjumbe yenu hapa Wanjala, si ndio? Msimamo na hawa viongozi wote wawili wako na Rais William Ruto, na nyinyi msitoke kando ya hiyo vijana yenu wangapi? Wawili, si ndio? Asante sana na Mungu awabariki. Karibu waziri. Mimi nimewaletea shilingi 100,000.
Thank you. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Osiya. Sasa naomba kumkaribisha Mheshimiwa Maungu.
Asante DJ. Thank you, thank you. Asante. Tutamapo hivyo. Sawa sawa baba. Sawa DJ, sawa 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 sawa. Basi shika hapo DJ. Vijana hoi. Vijana power. Vijana fire. Muko chonjo sio? Basi mimi naitwa Maungu Dickson, mjumbe wa Luanda. Mnajua Luanda? Mkitoka huku Busia si mnapita Siaya mkienda Luanda sio? Hapo ndio kwangu. Na nimekuja huko kwa sababu ya mwaliko ya huyu shujaa Mheshimiwa Wanjala, ambaye mmempenda, mmemshika mkono, mmemsupport kwa hiyo muda wote ambaye amekuwa kiongozi wenyu. Na Wanjala huyu mimi kule bungeni ni mgeni, ni mmoja kati ya wale ambao wananielekeza njia hapa na pale bungeni. Kwa hivyo aliponiambia kwamba leo hii ako na mchango wa vijana, nikasema kwamba lazima nikuje. Kwa hivyo Mheshimiwa Wanjala, nione yake, nione Wanjala yake, nione Wanjala, nione Wanjala. Asante. Si namna hiyo? Basi tumekuja hapa kwa sababu ya kazi mzuri. Mimi nasema kwamba nimekuja hapa kama ishara kwamba naamini na kuona kazi ambayo inaendelea Kenya hii ni kazi ya heshima na kazi ambayo inampenda mtu wa Western. Halo? Kwa muda mrefu sana, kwa miaka zaidi ya 60, sisi watu wa Western Kenya kana kwamba tulikuwa tumesahaulika. Tulikuwa tunafanyiwa maendeleo ni kana kwamba ilikuwa ni favor. Lakini leo hii tuko na rais ambaye ako intentional, tuko na rais ambaye ameamua kwamba kuna vile anataka afanyie Kenya hii. Kule kwangu kuna masoko, hapa kuna masoko kweli? Kule kwangu kuna barabara, huku kuna barabara kweli? Kwa sababu naona kwamba Mheshimiwa Ruto ameamua kwamba ni vema Western Kenya ikuwe kama sehemu zingine za nchi hii. Halo? Ni vema Western Kenya ikuwe kama sehemu zingine za wapi? Za nchi hii. Si namna hiyo? Kwa hivyo niko hapa kusema kwamba mimi nimemshika mkono na msupport na muunga Mheshimiwa Rais President William Ruto ambaye kwangu anafanya kazi hapa pia Budalangi kazi si anafanya. Hebu nione tutam ya Mheshimiwa Ruto. Tutam, vijana mko wapi? Nione kule nyuma tutam tutam. Kule kwetu nasema chibili. Nasema chibili sio? Hapa mnasemaje? Mnasemaje? Wefoila kubolanga chibili mba. Mwamanya Lunyole. Abanyole babolanga changa.
Babola chianga anombola mbwe chibilimba. Basi nimbola harambee nyandole chibilimba. Harambee. Hawajasikia harambee. Basi kula chibili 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 chibili. Asante sana. Nimekuja kusupport vijana pia na shilingi 50,000. Mungu awabariki sana. Orio mno mheshimiwa. Asante.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Maungu. Sasa anayefuata ni Mheshimiwa Mary Emaase, mbunge wa Teso South. Dada yetu.
Aya, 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 hakuna haja ya hii. Aya, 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 aya. Wanjala tutam, Emaase tutam, Ruto tutam. Si ndio? Sio ndio maneno? Budalangi oye! Vijana oye! Vijana power! Si tumefurahi? Tulisema lazima tuinue vijana, si ndio? Bottom up. Si leo imefika? Imefika haijafika? Leo ni leo, si ndio? Asemaye kesho ni muongo, si ndio? Mimi nimefurahi sana kukuja hapa. Na nimekuja kwa sababu ya mwaliko wa huyu ndugu yangu Wanjala. Si ndio? Si unaona wako hapa wabunge kutoka Mombasa. Iko wabunge hapa kutoka Ukambani. Kenya mzima iko hapa. Serikali leo iko Budalangi. Ni kwa sababu ya huyu mbunge wenu. Pia yeye anakujanga pale kwangu. Siku ile nachangia wamama, Wanjala anakuja kusimama na mimi. Nikichangia vijana, Wanjala anakuja kusimama na mimi. Si lazima pia mimi nirudishe mkono? Si hata siasa lazima tunarudishiana mkono. Scratch my back, I scratch yours. Si ndio? Kwa sababu siku ile baba Nyango anakuambia mami scratch, mimi wewe una scratch. Wewe pia kusikia unakuna huko nyumba unamwambia baba Nyango nikune, si ndio? It is about interest. Hello? Si ndio? Sasa mimi nataka niwaambie. Huyu Wanjala huyu, shikilieni huyu Wanjala. Iko tutam ya Wanjala. Si hapa maendeleo inaendelea. Paka iko barabara, paka mimi naimbanga tu nikisikia tu Ruamba Mau Mau. Nakumbuka Wanjala. Kwa sababu tukienda State House anaimba tu Ruamba Mau Mau, Ruamba Mau Mau. Halo? Alafu iko hii ingine Mundere. Unapita Sioport, unaenda Nangina. Alafu hii Lower Nzoia Irrigation Scheme. Unajua mbunge wenu anaamkanga mpaka anataka anaongea kama anapigana vita. Kwa sababu yenyu bwana. Halo? Halo? Mpaka saa zingine tunasimama wote tunamwambia mwisho Wanjala relax, ngoja bosi amesikia. Halo? Na wacha niwaambie, kama kuna rais anasikiza ni William Samoei Ruto. Sisi ile miradi tumeomba Busia hii, mimi sijawahi ona maendeleo kama ile tumeona hii wakati wa William Samoei Ruto. Ukweli si ukweli? Unaona vile mnajengewa barabara hapa? Hata sisi huko barabara inajengwa. Inatoka Butula, inaenda Nambale, inakuja kwangu Amukura, inaenda mpaka Magoro. Halo? Si hata stadium pia sisi tunajengewa kwa mara ya kwanza.
Tangu dunia ianze, si tunajengewa stadium sasa? Na EPZ naye nasewa sikasi inaendelea huko. Na affordable housing zinaendelea. Jamani, wacha niwaambie. Unajua sasa imefika wakati wa kuongea ukweli. Iko watu kwao wako na maji kila mtu kwa nyumba. Nyinyi hapa mko na maji kila mtu kwa nyumba. Wako na barabara kila mahali. Nyinyi hapa tuko na barabara kila mahali. Sisi bado tuko na vumbi sehemu zingine. Kama ni stima wako nayo kila boma. Na ni kwa sababu wameshinda kwa serikali miaka yote, hawajawahi jua opposition ni nini. Halo? Hao watu tuwaambie pia sisi tumechoka kukua opposition. Sisi sasa tunaingia kwa serikali. Na tunashikilia hapo kwa William Samoei Ruto. Pia sisi tunataka hiyo maendeleo yote ikuje wapi? Ikuje Busia. Mimi nataka niwaulize, yule kiongozi anaongea mahali ya sehemu moja na yule kiongozi amekumbatia jamii zote Kenya mzima, ni mgani tutafata? Si yule amesema maendeleo lazima ingie kila mahali? Kwa hivyo hapa mnasema kura ya William Samoei Ruto iko. Hebu nione chiviri chiviri ya William Ruto, chiviri chiviri chiviri. Wacha nione chiviri chiviri ya Wanjala, chiviri chiviri ya Wanjala. Na chiviri chiviri ya Mary Emaase iko hapa. Si muko na marafiki Teso South? Si mtawaambia huyo mrembo patieni yeye hiyo kura. Aya, asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi nasindikisha na rafiki yangu na shilingi 50,000.
Aya, sasa anayefuata ni seneta wetu wa Bungoma, Seneta Wakoli. Karibu Mheshimiwa Seneta.
Hapo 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 hapo. Hapo DJ. Watu wa Budalangi ni aje? Muko rada? Muko imara? Mmebambika na wageni? Tukuje tuwapasulie dosi, ndio? Hiyo ndio kitu mnataka tu. Lakini mwache utiaji bana. Sasa mi nimekuja hapa kwa sababu Mheshimiwa Raphael Wanjala ni rafiki yangu. Rafiki yangu wa miaka mingi. Mimi nikianza safari ya uongozi katika chama cha Ford Kenya kama youth leader, Raphael Wanjala alikuwa Ford Kenya. Sasa nimekuja kutembea na rafiki wa miaka mingi. Sio iko sawa? Lakini nyinyi nimeambiwa nyinyi wasi wa Bodani, wasi wengine wanoma aje. Nyinyi ndio mnaweza chukua wife ya msee mkampeleka kwa mpango. Si ndio? Nyinyi ndio wale wasee mnapeleka speed nduthi, unafunga brake, unasikia hivi mabubs za demu. Eh? Niseme nisiseme? Alafu akikugonga mgongo unasema hizi zimelala ama hizi zimesimama. Hao wasee bana. Mwache kutuchapia hizi vitu bana. Sasa si tumekam story ya kuempower my youth. Hatutaki story za jaba. Tunataka ukuwe na doo kwa mfuko. Mtoi aende shule ajisomee. Wife aende saloon ajipange. Ama ni aje? Kuna wasee wanakuja kutupigia story mingi, lakini sisi tunataka maendeleo. Ndio kwa sababu tukitembea na William Ruto, kuna soko kila mahali. Ukienda Nambale, ukienda Matayos, ukienda Bungoma, ukienda Kakamega, huyu president hata hapa Budalangi amejenga hajajenga. Hizi siku mob za Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ilikuwa gava. Yeye alikuwa anapiga tu tei na kupiga ndomo. Hakuna story nyingine. Lakini tunataka kiongozi ambaye hata mkipiga tei mnafanya maendeleo. Si ndio?
Hata tukitoka hapa tukienda hapo kwa Mama Pima, ukishapiga tosi yako unaenda una deal na wife yako perpendicular. Ama ni aje? Hiyo ndio story si tumekama hapa kubonga na wadhi. Hata hii domina waletea, si nimehustle tu kama wengine. Si ningekuwa nimepasulia wa Bungoma. Lakini nimekuja hapa kwa sababu ya umoja ya watu wa Western. Nimekuja hapa na Papa Roma kutoka Bungoma. Nionane na wadhi wa hapa wa Budalangi. Munijue pia mimi niwajue. Next time nikipita hapa ita hivi, mnaniambia kuna form hapa, kuna rada hapa hivi. Ama aje? Hiyo ndio spirit ya mayouth Kenya hii. Tutatembea pamoja. Tutatembea na William Ruto. Hebu nione two term ya Ruto, two term, two term, two term. Lakini wacha niwaulize. Hata kama tunatembea na Mheshimiwa William Ruto, lazima pia si tujipange. Ama ni aje? Ama mnataka tutembee tu kama mabata? Si lazima tujipange. Ndio kwa sababu tunatembea na Papa wa Roma. Ruto akiweka akienda left tuko tunaye. Tunacheki gava na panganga aje. Hii doa na gawa ni aje. Ndio pia sisi tukiingia gava tunajipanga vile wamejipanga. Ama ni aje? Mtatembea na Papa wa Roma. Hebu nione two term ya Papa wa Roma. Two term, two term. Alafu nasikia hivi, ati nyinyi tukiwapea hii do mtaenda Busia muende Nalongo. Mnajua Nalongo? Mnajua Nalongo? Mnaenda kupiga hizi vitu? Eh? Ati hizo vitu ni siri yenu, si ndio? Sasa kwa sababu ya mvua nataka kuwapea do. Nilikuwa nimepanga niwape 50,000, lakini nataka niongeze. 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 Lakini mkikutana na watu wa Bungoma, watu wa Kakamega, watu wa Vihiga, waambia tutembee kama nyumba moja. Ndio tuende mba. So juu ya hiyo story nimeongeza 50 na wapea 100,000. DJ nipe ngoma alafu niondoke. Ah, nyewase, nyewase. Two term, two term.
Haya. Ah, Mheshimiwa Gavana ndiye anakuja, Mheshimiwa Gavana, Mheshimiwa Gavana, Mheshimiwa Gavana. Mheshimiwa Gavana ndiye anakuja sasa.
Check, check.
Haya. Haya. Vanyalamwe. Abanyalamwe. Muli mwoyo. Asante sana. Mheshimiwa Spika wetu, wageni wote ambao wamekuja hapa kushirikiana na sisi, nataka kutoa shukrani sana kwa Mheshimiwa Wanjala. Si Wanjala yuko hapo? Unyong'eng'e. Omusori wa Matiriginya. Aliano da. Unyong'eng'e, unyong'eng'e, unyong'eng'e da. Asante. Haya. Mimi kwa sababu naona mvua inakuja, nataka tu kusema vitu mbili. Kitu ya kwanza ni kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Wanjala. Mumeona tumekuwa hapa mara mingi hapa Budalangi kusaidiana na wamama, Kusaidiana na vijana, na leo tuko na watu yetu Madere. Siko sawa? Na hatutachoka, tutaendelea. Hata wamama wetu wa soko the other time tulikuwa nao. Mimi ya pili nataka kutoa shukrani pia kwa spika wetu Mheshimiwa Wetangula. Anakuwa mtu mwepesi, tukimuita anakuja haraka. The other time tumekuwa kule na Mbale, amekuwa. Na spika, uendelee kuwa namna hiyo, ushikilie, utembelee watu wako. Na ya tatu ama ya mwisho, mimi nataka kutoa shukrani kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Si mnasikianga Wanjala anatuambia ile umeshikilia usiwachili, sio dirire otarekhulanga da. Na sisi William Ruto ametushika mkono, na sisi pia tumemshika mkono, na tumeona tofauti. Wale wamekuwa hapa wamewaambia, mmeona ile msingi ambayo William Ruto anaweka katika Kenya nzima. Ile vitu yetu ilikuwa imekwama kwama, mumeona Ruto amefungua. Sijui kama tutakuwa na rafiki mwingine kuliko huyo. Hii mambo yetu ya mchele hapa, nilifikiria Wakoli ataiongelea kidogo. Mheshimiwa Wakoli, nilifikiria utaguza hii mambo yetu ya mchele hapa kidogo, kwa sababu tunasukuma hii mchele, lakini iko watu wanatusumbua sumbua kidogo, na najua yeye ndio chairman ya hiyo committee. Na hukusema, uliniambia utasema.
Niseme nisiseme? On Tuesday next week, mimi kama chairman wa committee ya agriculture nimeita John Mbadi na nimeita Mheshimiwa Kagwe wakuja watuambie gazette notice ya kuimport sukari, kuimport mchele. Nani aliwapea ruhusa na wamefanya utafiti kukagua kwamba hawajanunua mchele wa Budalangi, hawajachukua mchele wa kule Mwea, hawajachukua mchele wa Kisumu. Kile tunasema lazima tutetee mkulima wa nyumbani ndio alete mchele kutoka nje. Tuko pamoja? Na nimeongea na Mheshimiwa Otuoma, akipata muda atakuja pia kule Senate aongee kwa niaba ya watu wa Busia na Mheshimiwa ndugu yangu Raphael Wanjala. Asante.
Haya, sinika hakoda. Kwa sababu tunajua Ruto ametusaidia mchele wetu hapa, sasa tunaendelea vizuri. Na tunataka kuanza phase 2. Na tunataka tukue na soko. Hiyo ndio kitu watu wakulima hapa wametuambia. Lakini ile maendeleo William anaendelea kutuletea, hizo mambo ya mabarabara, so mumesikia hiyo. Mwenye kandi nondemo. Aya Ruambwa ino sibatangasire da. Ni cha Ruambwa Maumau da. Endelea Mundere bababorere endelea. Nasewa endelea. EPZ endelea. Ke ile industrial park viendelea. Stadium siendelea. Affordable housing chiendelea. Ama sokoni keendelea. Nani barabara tulari roni yendelea. Erelwe yendelea. Amachi kuendelea. Ulani kwanyole na rafiki mwingine kama huyo. Sisi tuwachilie Ruto ati tena twende msitu kutafuta mtu mwingine? Sikarikario da. Efo yo ni mwicha ikhudire. Niyo sikuwenekho. Nga munyonge ngabolanga tutale khuliranga. Nikhandi kaba khubolere otebiriranga da. Mani mwakhebirire. Mwakhebirire. Notuoma naye. Otuoma naye. Otuoma naye. Asante. Sinyobola mangi khulwefula. Mbe sindu awo nduse. Ati mbwe babola batie. Haya. Esa nyokholeni. Okhubera unyong'eng'e. Unyong'eng'e onandekherakho. Okhubera abandu bano bamboleranga embosi chindi ano. Haya. Haya. Haya, khwelewane khuti.
Khwelewane khuti. Aya. Ulanisa nje kholeni. Chino ne 500,000, lakini chidatu niye chindu sano da. 300,000. Alafu chibili chino khamberese unyang'eng'e bandu becha khuyanja nelayi. Aya, asante. Oh. Kidogo. Kidogo tu, kidogo. Haya. Iko ma MCA wetu hapa, waje watusindikize. Haya, Mheshimiwa Alaka shilingi 10,000, asante sana. Nasiagi mwenye udongo shilingi 10,000. Haya, Kalibez shilingi 10,000. Alianda 10,000. Haya, mama nini shilingi 5,000. Haya, Mheshimiwa Nur shilingi 5,000. Haya, Mbendo shilingi 1,000. Asante sana. Haya, kidogo kuelewane. Saa ile nilikuwa nazungumuza, mbunge wa Teso North, rafiki yetu Kaunya ameingia. Wacha atutolee kitu pia haraka haraka.
Asante, how are you? Watu wa Budalangi hamjambo? Mulembe. Emuri ya kolia. Emuri ya kolia. Nikisema emuri ya kolia mnasema kolia e. Emuri ya kolia. Asante sana. Wana bodaboda, nimekuja kujiunga na mwenzangu Wanjala ili tuweze kuwasukuma kiuchumi, si ndio? Lakini kitu muhimu nataka kuwauliza swali moja. Sisi kule Teso North, kule Teso North na Teso South, sisi tumesema Wanjala ataenda tamu ngapi? Na tumesema rais wetu William Ruto ataenda tamu ngapi? Wacha nione kwa ishara ya mkono. Mheshimiwa Rais William Ruto. Basi mimi kwa sababu nimekuja wa mwisho, lakini nilijitahidi, si ndio? Mnafurahi? Nimeleta shilingi 50,000.
Asante, makofi.
Asanteni sana.
Haya. Sasa weka wimbo tayari. Tunataka kumkaribisha spika. Spika, weka wimbo ya spika. Haya, spika. Toa hii kwanza.
Anatumia sana.
Abandu becho sukumana.
Haya, sawa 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 sawa.
So you'll have around 600. So utampa 200.
Yes.
Nimempa 200.
Very good.
So you
Haya. Haya, asante sana, asante sana. DJ. Wanaboda hoye! Wanaboda hoye! Abanyala mwe! Mulembe muno! Muli balamu? Hata sisi ndi mulamu. Nimefurahi sana kualikwa hapa na rafiki yangu Raphael Bita Sauti Wanjala, ambaye ni rafiki yangu wa katikati sana. Tumekuwa na yeye bunge miaka mingi, na nimetembea hapa Bunyala mara mingi pia. Nimefika hapa, nimefika kule kwingine, Hata juzi tulikuwa hapa kumzika rafiki yangu Pawaso Musirimba. Huyu Wanjala kule bunge anatetea masilahi yenu sawa sawa. Leo ameniambia nikuje hapa tusaidie nyinyi vijana wa boda, kwa sababu nyinyi ndio mmeleta mabadiliko makubwa kwa mambo ya rural transport. Nyinyi mnafika pale magari haifiki. Nyinyi ndio ambulance ya rural areas. Mnasaidia kina mama, mnasaidia wafanyabiashara, mnasaidia kila mtu. Kwa hivyo tukiitwa tusaidiane, lazima tutakuja. Jana tulisaidia boda kule Bungoma, tukaenda kusaidia boda kule Vihiga. Leo nimekuja hapa. Na tukiwa hapa leo, vile mmeambiwa, message ni mbili au tatu peke yake. Ya kwanza, nyinyi vijana wetu na watu wetu hapa Busia, tunawaomba kila mmoja wetu mwenye hajapata kipande yake, sasa kupeana kipande haina masharti, haina malipo. Kila mtu aende achukue kipande. Na nyinyi wanaboda ndio mtatusaidia zaidi. Mtu akipanda boda yako unamuuliza, mama, una kipande? Kama hana, umshauri aende achukue. Kama ni baba, baba wewe una kipande? Kama hana, umshauri aende achukue. Jambo la pili, ukishapata hiyo kipande lazima ujiandikishe kupiga kura, kwa sababu hapa Busia tunatakikana kuwa na kura zaidi ya 700,000, bado ziko chini. Na tunawaomba, tumeshirikiana na ndugu yetu gavana wenu na wabunge huyu Wanjala, tumewaambia from now mpaka mwisho wa mwaka, kila tukiwa mahali kama hapa kwa matanga, sokoni, popote pale, lazima tuwahimize ndugu zetu wale jamii zingine wanatushinda kwa sababu wanajiandikisha na ndio wanaanza kujigamba. Tumepanga hapa Western lazima tuwe na kura zaidi ya milioni 4 mwaka ujao zenye zitaleta mabadiliko, na kila mmoja wetu lazima ajipange. Vandu befwe nekhwenya bwami lazima khuipange, lazima khuipange. Nemukhepanga taka nebakhupange, na hatutaki kupangwa. Sisi pia tuwe kwa meza ya kuwaonyesha watu mtakaa hapa au pale. Ndiyo nyinyi vijana mko muhimu zaidi kwa kufanya hii kazi. Jambo la tatu, maendeleo yenye inafanywa hapa katika budget imepita, Wanjala alisukumana na bunge kule, hii mpunga yetu tuliongeza pesa, tumeweka pesa zaidi ya bilioni 2-3 ya kugawia Mwea, kugawia Ahero na kuja Bunyala hapa, ili muweze kuzalisha mchele ya kulisha Wakenya. Na mimi pia nimeambia waziri wa ukulima, you can only import what is our deficit, baada ya kununua mazalisho ya wakulima. Ile mchele ya Mwea, mchele ya Ahero, mchele ya hapa Bunyala, ikishanunuliwa yote, ndiyo tuseme ni kiasi gani tunatakikana kuongezea Wakenya ili wasikose chakula. Na hivyo ndivyo itakuwa. Jambo la nne, mambo ya maendeleo ya mabarabara hapa Wanjala amewaambia mara kwa mara, na mimi niko mstari wa mbele kumsaidia kusukuma kuhakikisha ile lami inawekwa haraka iwezekanavyo, ili nyinyi wanaboda mkiendesha pikipiki pia muendeshe kwa barabara mzuri. Sawa sawa. Mumeona hapa Busia tunajenga ile section kubwa ya EPZ kule Matayos, na ni ya Busia na Kenya mzima. Ikimalizika itaandika vijana 50,000 kazi. Na watu ya Busia muwe kipaumbele kwanza kwa kuenda kwa mapolytechnics kupata skills, mkijitayarisha kufanya hiyo kazi. Jambo la sita, ndugu zetu wa Busia, nyinyi na sisi zote jamii za Western lazima tuungane.
Lazima tutembee pamoja, lazima tuwe kitu kimoja. Mumeona ile inafanyika kwingine, na kwa hii miaka 3-4 Rais Ruto amekuwa president wetu. Mumeambiwa wale walimu ameandika, mumeambia ile masoko inajengwa, mumeambia zile barabara zinatengenezwa, mumeambiwa mambo hii yote. Hata kututembelea peke yake amekuwa Western kwa miaka 3-4 mara mingi kuliko Rais Kibaki na Rais Uhuru kwa miaka 20. Hapa Budalangi mliona Rais Kibaki mara ngapi? Mliona Rais Uhuru mara ngapi? Na Rais Ruto hakuji kutembea kukunywa pombe, yeye anakuja kwa mambo ya kazi na maendeleo. Mwisho tulikuwa hapa, tulikuwa katika Bunyala Irrigation Scheme. Akatembelea akaona rekebisha hapa, rekebisha pale, ili tuweze kuzalisha mali. Kwa hivyo leo mipango mingi, nataka kukimbia kule Kakamega, niende kule Lugari, nimekuja pia kuwachangia. Na tukiwachangia vijana, tunawaomba 2027 mwaka ujao tarehe 10 mwezi wa 8, kila mmoja wetu ajitokeze aende aangushie Rais Ruto kura ili tuweze kuendelea na kujenga nchi yetu. Wangapi watampigia Rais Ruto kura? Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mnajua 2013 mimi nilikuwa na Raila Odinga tukiwa CORD, na tulikuja tukipiga, hata tulipiga mkutano hapa hapa. 2017 tukakuwa na NASA tukiwa na Raila Odinga, tukasimama hapa mkapiga kura. 2022 nikajiunga na William Ruto tukashinda kura. Mheshimiwa Raila akasema yeye hataki furugu katika nchi yetu, anataka Wakenya waungane. Na aliniambia mimi kama Raila Odinga siwezi kuona Mkenya akipiga mwingine kwa sababu ya mimi na kura. Tukaingia pamoja, tukaketi, tukazungumza, tukakuwa na broad based. Ndio hao Wanjala wakapunguza makale. Wanjala walikuwa wamebeba mapanga makali makali. Support ndugu yetu Oburu Oginga, we support timu yetu ya ODM, we support timu yetu ya Kenya Kwanza, tuwe kitu kimoja tuje.